Naam, kuna maneno hayo, la tahqiranna falsan tuti'u Allah fi kasbihi laysa alfalsu yuradu innama at-ta'atu turadu asa an tashtariya bihi baqlan fala yastaqirra fi jawfika hatta yughfara lak. Abu Bakar al-Marudhi ametuhadithia kutoka kwa Abu Abdullah, kutoka kwa Abu Jafar al-Hadhab, kutoka kwa Shuaib ibn al-Harb. Msidharau hata senti moja mnayoipata katika kufanya kazi ambayo kwayo mnatii mafundisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Lengo sio fedha na kipato. Lengo ni kumtii Mwenyezi Mungu. Unaweza kununua maharagwe ambayo kabla hata hayajaliwa mtu tayari unakuwa umeshasamehewa dhambi zako. Sawa Sheikh. Kuna hadithi ya Bwana Mtume salama, mafumo yake sasa na hii imepokewa na Tabarani. Sheikh Albani amesema ni dhaifu, lakini ni hadithi ambayo inaendana na haya maneno na ina hikma kubwa ndani yake. Shabibi anasema man amsa kalan min amalin yadihi amsa maghfuran lahu. Qala al-Albani dhaif, lakini akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat. Sawa, man amsa kalan min amalin yadihi amsa maghfuran lahu. Inaendana na hii. Bwana kwamba bwana mtu imefika jioni, sawa, amepata cha kumtosheleza yeye
Kwa kazi ya mikono yake.
kutokana na kazi ya mikono yake. Mtu huyu imefika jioni hali ya kuwa amesamehewa madhambi yake.
Amesamehewa. Huo ni sababu ya ghufrani dhunub
Umeona eh? Tumeelewana Sheikh? Ndio maneno haya. Sawa? Kwamba bwana huyu amehangaika kuanzia asubuhi, imefika jioni kwa njia za halali na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Yani zile juhudi zake zote zile anachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akapata riziki ya halali. Mtume anasema katika hadithi hii, amsa maghfuran lahu, amsa maghfuran lahu. Imefika jioni aliyokuwa afanya nini? Amesamehewa madhambi yake. Hebu imagine mwingine, sababu sasa wanasema uchumi huo mwaka jana tu hiyo kamari ya beti hiyo shevipi imeingiza bilioni 170. Hiyo ni kodi ya serikali, kodi ya ina maana ni uchumi wa kamari ambao umeshika hatamu, sio?
ya serikali.
Kuna watu wengi ndio kazi zao hizo. Sawa, wana vibanda vya nini vya beti, wana mashine za nini za beti. Sawa bwana, mikeka hiyo. Sawa mikeka kwa njia ya mipira, kwa njia ya nini, kwa njia ya nini. Sasa wale kuanzia asubuhi wako katika mishughuliko hiyo ya kutengeneza zile mashine, sawa, ya kuendesha hayo maduka ya beti hayo, hawa watakuwa amsal maghfura lahu.
Wanakuwa ni wanaandikiwa dhambi.
Mashehe. Itafika kweli jioni wamesamehewa Mwenyezi Mungu wao jamaa.
Bali ndawo muwezeo
Unaona sasa vice versa. Sasa hapa la tahkiranna falsan tutiu fi kasbihi.
muwezeo.
Shabibi bwana huyu bwana anachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu mpaka kaipata ile shilingi yake ile. Shabibi huyu hata kabla hajanunua maharage yale kati ya tumboni afanya nini? Amesamehewa madhambi yake. Ndio hii maelezo haya. Sawa? Tuelewana mashehe Kwa bwana la tahkiranna falsan tutiu Allah fi kasbihi laysa alfalsu yuradu. Sawa Innama ta'atu turadu. Kwa sababu
Kinacholengwa sio ile pesa.
mipaka Mwenyezi Mungu ifanya nini? Imechungwa katika ile kasbu. Tumeelewa mashehe? Asa an tashtari bihi baqlan fala yastaqirra fi jawfika hatta yughfara laka. Tumeelewana mashehe? Naona imeeleweka. Na nyingine, yambaghi lirrajuli idha kana indahu shay'un yastati'uhu
Yastatibu.
yastatibuhu falyataqawwathu wa yatanazzah an hadhihi al-aqdhar. Umeelewa jamani eh? Mtu atakapokuwa anamiliki mali nzuri na halali, basi aitumie kwa ajili ya chakula chake na ajiepushe na uchafu wa watu, na uchafu wa watu.
Watu kile anachopewa
Unaona eh? Inna hadhihi sadaqatu inma hiya awsakh an-nas.
Nas.
Naona imeeleweka jamani. Kwa hakika hii sadaka ni kwa watu kujisafisha madhambi na maovu. Hii ni nukuu katika kitabu cha Imam Al-Khallal, nukuu ya 114. Anasema wa akhbarana Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal qala qultu li abi tara in iktasaba rajulun quta yawmin afdal Yani mtu kupata tu yani riziki ya kumtosheleza siku moja yake tu, sio hivi? Ni afdal, ni bora hiyo, au atafute riziki ya kupata zaidi ya siku yake, apate labda ya mwezi mzima, miezi sita au ya mwaka, sio hivyo bwana? Ipi ni bora? Sawa, sikiliza maneno hayo. In iktasaba fadlan faada bihi ala qarabatihi au darihi au dhaifun fahuwa ahabbu ilayya min an la yaktasib wa ahabbu ilayya an yasta'ifa. Anasema Abdullah bin Ahmad ibn Hanbali ametuhadithia, nimuuliza baba yangu, na pia katika nani, Abdullah bin Ahmad pia ni katika wanachuoni ambao wamesomeshwa na katika watoto wa Imam Ahmad bin Hanbali. Ile elimu ile ameinyonya kutoka kwa babake. Alimuuliza babake, je, ni sawa kwa mtu kuchuma na kupata fedha za kumtosha kwa siku yake moja tu? Anaulizwa nani? Imam Ahmad bin Hanbali. Akanijibu, atakapochuma zaidi atazitumia kwa ajili ya familia yake na ndugu zake, au kwa ajili ya kuiendeleza nyumba yake, kuiboresha nyumba jamani. Sawa eh? Ilikuwa haina feni akaweka feni. Sawa, ilikuwa hamna taa akaweka taa. Sawa jamani, sakafu ilikuwa ni mbaya akaiweka vizuri sakafu. Sawa bwana eh? Tumeelewana mashekhi? Ehe, akaiboresha kwa ajili ya kuiendeleza nyumba yake, au katika kumkirimu mgeni. Hilo la kuchuma ziada ni bora zaidi kwangu kuliko mtu kujizuia na shughuli za kutafuta nini? Kutafuta riziki. Sasa wengine bwana, hapana bwana, mimi bwana nikishapata shilingi 2000 yangu kwa siku bwana, alhamdulillah bwana. Hata kama ni sokoni, anaenda anakaa pale nusu saa, akishapata 2000 yake anarudi nyumbani. Uislamu ufundishe hivyo. Sio bwana eh? Uislamu unafundisha kwamba tuendeleze juhudi zaidi na zaidi katika kutafuta riziki za nini? Za halali. Na haya ndio mafundisho ya nini ya salaf na mtazamo nani wa salaf. Tumeelewana mashekhe? Sawa. Anasema سمعت إسحاق بن داود قال سمعت الحسن بن ربيع يقول لأن أكسب قيراطا أحب إلي من أن يصلني أحد ب10 دراهم. Ningependelea zaidi kupata qirati moja kwa njia ya biashara na kufanya kazi kuliko mtu kunisaidia kwa kunipa dirham 10. Sawa jamani, yani mtu ni bora kwangu mimi nikapata shilingi 100 kwa jasho langu kuliko kupewa hata 100,000 kama sadaka. Sawa, yani walikuwa wanafadhilisha zaidi mtu jasho lake, jasho lake. Naam. Anasema kana yuqal at-tajiru khairun min aljalis. At-tajiru khairun min aljalis. Mfanya biashara ni bora zaidi kuliko mtu asijishughulishe na biashara. Umeona eh? Akhbarna Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal hadathani abi rahimahullah thana Sufyan عن أبي إسحاق قال كانوا يرون الساعة عونا على الدين. قيل لسفيان، سفيان الثوري ذكره؟
Qala naam.
قال نعم. Kutoka kwa Abu Ishaq waliona kuwa utajiri ni msaada mkubwa katika dini ya mtu.
Naam.
Sufyani aliulizwa, Sufyani al-Thawri aliyazungumza maneno haya, alisema ndiyo. Alisema ndiyo. Maana kwamba biashara na mali sasa ni msaada katika nini? Katika uchamungu. Tumeelewana mashekhe eh? Msaada katika nini? Katika uchamungu. Naam. Akhbarani Muhammad ibn Amr ibn Mukram qala sami'tu Aba al-Hasan az-Zahid yaqul rajulun la yaqul qala rajulun li Sufyan ibn Uyayna yakunu ar-rajulu zahidan wa indahu 100 dinar. Sawa, mtu anaweza kawa ni zahidi akiwa
Wana fedha,
Ana milioni 200
na 100 dinar, 100
wana fedha walafu
dinari.
dinar, 100 dinar, milioni 52. Mtu bwana milioni 52 hapa anaweza kawa ni zahid.
Zaidi gani?
Je, mtu anaweza kuwa mcha Mungu wakati ana dinari 100? Qala naam, akasema ndiyo. Wa kaifa dhalika? Mtu huyu aliuliza kivipi? Sio bwana Sufyan akajibu in naqasat lam yaghtamma. Zikipungua yeye hana wasiwasi, zikipungua hana wasiwasi, pressure haipandi Sawa bwana eh?
Wala ishu. Huyu zahidi.
Pressure haipandi wala ugonjwa moyo pia fanya nini? Au haupandi. La yaghtamma, lam yaghtamma wa in zadat lam yafrah.
Yaani yeye hachezeshwi na mali.
Na zikiongezeka hafurahii. Bali kuna wengine wakishazikusanya zile wazipeleka nyumbani zile au hivi wanaziweka. Sasa wakitembea barabarani wakisalimiwa wanaitikia, lakini wakirudi nyumbani sawa sawa, leo mmesalimiwa leo na fulani na fulani na fulani na fulani, maka mnanisalimia mimi, hamsalimii mimi, mnanisalimia nini?
Pesa.
Pesa. Shehe bwana. Zikipungua yeye nini? Hana wasiwasi. Shehe, na zikiongezeka hafurahii. Wala yakrahu almauta lifiraqiha. Wala mali zote hizi mimi sitaki kufa bwana. Mimi sitaki kufa, mali zote hizi shehe bwana sitaki kufa hapana. Shehe bwana.
Huyo ndo zahidi wa kweli
Sasa mahusiano ya mali, biashara na nini na uchamungu ni kwamba bwana huyu anatafuta mali hii sawa, kwamba ni ibada sawa.
na ucha Mungu.
Ndio maana bwana Uislamu bwana ni dini kamili, sio eh? Na kwamba tupo katika ibada masaa 24, tujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu katika akida zetu sawa, katika ibada zetu na katika biashara zetu. Biashara ni sababu ya kupata nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana mashehe? Sasa huyu hata mindset yake kuhusu mali sawa eh? Kwamba mimi nipo katika ibada, hata kama ikiondoka yote yeye anamshukuru nani? Alhamdulillah, alhamdulillah, wala hapati homa. Shehe bwana eh? Hapati homa. Naam. Hii ni ndefu, lakini mahali shahidi ni hapa hapo napataka nilipoweka bold. Umeona eh? Kwamba huyu inasema qultu law anna rajulan qa'ada fi baitihi, law anna rajulan qa'ada fi baitihi zama annahu yathiqu billahi fayanihi birizqihi. Iwapo mtu atakaa nyumbani mwake akidai kwamba anamtegemea Mwenyezi Mungu, sawa eh? Na riziki yake itamfikia. Sasa mimi nakaa bwana, mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu bwana, na Mwenyezi Mungu anafanya nini? Namtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ataniletea riziki. Sio hivi eh? Huyu bwana aliulizwa. Sasa naye pia akauliza, akajibu. Ina maana anapomtegemea Mwenyezi Mungu mpaka awe na yakini kwamba hakika amemtegemea, hakuna kinachomzuia ikiwa hivyo ndivyo anavyotaka. Kama anataka hivyo afanye hivyo. Sio hivi kwamba anamtegemea Mwenyezi Mungu na labda ndio nini ile imani yake na yakini yake, bwana mimi namtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu nini ni Razzaq. Lakini sasa kuna maelezo ya ziada haya. Sio hivi eh? Maelezo ya ziada. Sawa jamani? Walakin lam yaf'al hadha al-anbiya wala ghayruhum waqad kanat al-anbiya yuajiruna anfusahum. Hata hivyo si mitume wala wasio mitume walifanya hivi, yani kukaa na kuwa na hiyo tawakkul ya nini ya kiajabu ajabu hiyo. Sio kwa anamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, sio hivi bila kujishughulisha. Mitume na wasio kwa mitume hawajafanya hivyo. Sawa eh? Waqad kanat al-anbiya'u yuajiruna anfusahum. Sawa eh? Manabii walikuwa wakifanya kazi kwa kuajiriwa kama Nabiullahi Musa alayhi salam kwa Shuaib alayhi salam. Sawa jamani, aliajiriwa. Sawa. Waqad kanat wa kana Nabii sallama ajara nafsahu, mtume alifanya kazi kwa ujira. Sawa, wa Abu Bakr wa Umar, kama walivyofanya kazi Saidina Abu Bakr na Saidina Umar walifanya kazi pia nyakati katika maisha zao za kuajiriwa. Za mtume anasema alikuwa ameajiriwa na watu wa Maka pale Makureshi kwa ajili ya kuchunga mbuzi ala qawarib.
Ala karari, ala karari.
Sawa jamani, kwa akipata fedha anasaidia familia yake. Sawa, waqad kana al-anbiya'u yuajiruna anfusahum wa kana Nabii sallama ajara nafsahu wa Abu Bakr wa Umar wa lam yaqulu taq'udu hatta yarzuqa Allah azza wa jalla.
Naqudu kwa nuni.
Naam.
Walam yaqulu
Naqudu hata
Naam, wa lam yaqulu naq'udu, naam, wa lam yaqulu naq'udu hatta yarzuqa Allah azza wa jalla.
naqud.
Na hakusema tutakaa nyumbani mpaka Mwenyezi Mungu atuletee riziki. Sawa eh? Waqad qala Allah Ta'ala fi kitabihi wabtaghu min fadli La, fala budda min talabi almaisha.
Allah Allah Allah.
Kwa hiyo ni lazima mtu afanye kazi na apambane katika maisha yake ya kila siku katika kutafuta riziki, kupambana katika nini? Imam Ahmad bin Hanbal anatuambia nini? Fala budda min talabi almaisha, kupambana katika kutafuta nini? Kutafuta riziki. Sawa jamani, eh? Hata Sayyidina Umar aliwaona watu pale, shi wako msikitini, akaenda akawafuata, sawa? Sio alichapa bakora vile. Akasema la taqudu ahadukum an talabi fayaqulu allahumma arzuqni allahumma arzuqni waqad ta'lamuna anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda.
La tumtiru dhahaba.
Shabi bwana, eh? Sawa, la taqudu ahadukum ani talabi, msikae tu bila kuhangaika kutafuta riziki wakati mnajua, na mkasema yeye Mwenyezi Mungu tupe riziki, tupe riziki, wakati mnajua kwamba mbingu hazinyeshi nini, mvua za dhahabu wala nini wala fedha. Sawa. Sasa tunarudi katika nini, sunanu ilahia. Sunanu ilahia ni kwamba lazima tufate tuziendee zile kanuni za kimaumbile, kanuni za kimaumbile. Tukijitahidi katika riziki tutapata riziki na Mwenyezi Mungu ataleta baraka zake. Shabibi, tukijitahidi katika kujenga mashule tutajenga mashule. Sawa jamani? Tukijitahidi yani katika kutoa darasa na watu kupata elimu, watu watapata nini? Watapata elimu. Yani jitihada tukazozifanya Mwenyezi Mungu ataleta nini? Matunda yake. Ukipanda sawa mbegu ya ndimu, sawa bwana, itaota ndimu, au sio eh? Au vipi Sheikh? Ukipanda mbegu ya mchungwa itaota nini?
Tafuta mchongo.
Itaota uchungwa. Sawa, huwezi kusema unapanda mbegu ya ndimu unatarajia itaota nini? Itaota nazi, haiwezekani. Sio au zabibu, sawa. Naam.
Sheikh, afwan kidogo. Nataka kurudi namba 4 na namba 5.
Hizi utazipata zote hizi, mtampa shekhe, mtatumiwa katika simu zenu yote zote hizi nususi hizi. Sio vipi? Haya, hapo tunazungumza mlango huu kuhusu mahusiano kati ya biashara, sawa, mali, uchamungu, sawa. Naona kuna baadhi ya maswali tumeweza kuyajibu, sio vipi? Kwamba bwana bado katika kutafuta mali pia kuna nini? Kuna zuhudi pia ndani yake. Kuna nini? Kuna zuhudi. Tunamwona Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kuna mamia ya kazi za halali kabisa hajazifanya katika maisha yake kwa kuogopa tu anaweza akaangukia katika nini? Akaangukia katika haramu. Tumeelewa mashehe? Sasa hiyo ni zuhudi. Sasa hiyo ni nini? Ni mfanyabiashara mkubwa, lakini pia katika kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu na kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, mpaka baadhi ya biashara za halali lakini hazifanyi, anaogopa nini? Ataangukia katika nini? Anaweza akaangukia katika shubha. Tumeelewa mashehe? Sasa hiyo ni zuhudi. Sasa maana zuhudi pia katika nini? Katika mali pia inafanya nini? Inapatikana. Sio zuhudi kwa bwana nikimbie mali nikae niombe ombe. Sio zuhudi hiyo. Sio hivyo? Hiyo ni zuhudi ya uongo. Zuhudi ya uongo. Zuhudi ya uongo hiyo.
Na ile mtu akila chakula cha shubha akajitapisha na zuhudi.
Ni zuhudi hiyo. Hiyo zuhudi. Naam, somo la sita, somo la sita. Hapa tutaangalia kidogo hiyo alikuwa anazungumza shehe kujitapisha hiyo. Shehe vipi kwamba salaf walikuwa wanajitathmini katika biashara zao. Shehe vipi? Wanajitathmini katika biashara zao, kula zao na katika kila kitu chao wanafanya tathmini, yani muhasaba, muhasaba. Shehe bwana, mtu anakaa anafanya calculation yani. Shehe bwana, hii riziki ya halali, shehe bwana, hii inaingiza mdomoni ni halali. Anaogopa ile tuliyozungumza asubuhi, hadithi ya Bwana Mtume sallama, la yarbu lahmun nabata min suhtin illa annaru aula bihi. Sawa jamani, watu wanaogopa kuingiza haramu katika nini? Katika miili yao. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatili. Sawa, la ta'kulu amwalakum bainakum, yani msile mali za watu kwa njia ya nini? Kwa njia ya dhulma. Watu wataki kula kwa njia ya nini? Ya dhulma. Sasa kula kwa njia ya dhulma kuna aina nyingi za kula kwa njia ya dhulma. Sawa, wizi, sarq, sio hivi asurqa,
Asare
wizi, sio bwana, ni njia ya dhulma. Ghasbu ni njia ya nini?
pora
Ghish ni njia ya nini?
udanganyifu,
Yaminul kadhib. Sawa bwana, shahadatu zur, sio bwana, zote hizi nini?
kiapo ya uongo,
Kweli mtu mahakamani kabisa, mtu anakupa pesa bwana milioni 1 bwana, ukaseme uongo. Je, ile milioni 1 ni pesa nini? Yaani shahidi wa uongo huyo bwana, ile milioni 1 nini? Pesa haramu ile. Huyo bwana ikiingia inaingia moto katika nini? Katika mdomo wa mtu. Umeona eh? Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatili.
Furqan litaakulu.
Naam. Sasa tathmini. Tathmini. Umeona eh? Akhbarani Abdul Malik Al-Maimuni hadathani Abu al-Abbas sahib Abu Utba Abi Utba qala sa'altu Bishra bin al-Harith عن الاكتساب فقال بلى العمري قال وكأنه يقول إني لا أرى غيره وقال ينبغي للإنسان أن ينظر في مكسبه ومطعمه ومسكنه ينبغي للإنسان أن يتحرى تجارته ثم قال ولولا أني ليس علي عيال لعملت واكتسبت.
صح.
Abdul Malik Al-Maimuni alinieleza Abu al-Abbas rafiki wa Abu Utba alinihadithia, nilimuuliza Bishra bin al-Harith kuhusu kutafuta riziki, na akasema ndiyo kwa maisha yangu, ndiyo kwa maisha yangu, kana kwamba anasema sikubali mbadala wowote mwingine zaidi ya nini, ya kutafuta riziki za halali. Umeona eh? Pia alisema mtu lazima awe mwangalifu juu ya kipato chake, kio cha halali pia, chakula chake na makazi yake pia ya halali, ya halali pia. Mtu lazima achunguze biashara yake, sawa eh? Kisha akasema hata kama sitakuwa na familia yenye kunitegemea, ningefanya kazi na kupambana katika kuchuma mali. Hana mtu yoyote ambaye ni wajibu kwake yeye kufanya nafaka, sawa jamani? Hana mke, hana watoto, shabibi, yeye mwenyewe na labda anazo pesa za kumtosha katika maisha yake, lakini bado angefanya nini? Angefanya kazi, kwa sababu kufanya kazi ni nini? Ni ibada. Tumeelewana mashehe? Kufanya kazi ni ibada. Na hapa juu hapa, sawa bwana eh? Kwamba yambaghi lilinsani an yandhura fi maksabihi wa mat'amihi wa maskanihi, sawa eh? Yambaghi lilinsani an yataharra tijaratahu, sawa mashehe? Hapa kuna maneno mazito kabisa, kuna maneno mazito kabisa, sawa.
Sana.
Hapa kuna maana. Muona sasa hivi mfano, tuache mambo mashule, watu makampuni yao, sio na makampuni watu, anaajiri mkurugenzi wa fedha, anaajiri mkurugenzi rasilimali watu, sio, anaajiri mkurugenzi wa soko, anaajiri si mkurugenzi wa logistics, si mkurugenzi wa nini, mkurugenzi wa nini, mkurugenzi wa nini, sawa shehe wangu eh? Lakini hautamsikia anaajiri mkurugenzi wa sharia. Mkurugenzi wa nini? Wa sharia. Umeona eh? Huyu kipaumbele chake sio akhira, sio akhira huyu. Shabibi eh? Sio akhira. Awe pia na kitengo na ameajiri mkurugenzi wa nini, wa sharia. Sawa eh? Wa sharia. Na sharia hiyo sasa, sawa, pia awe na wasaidizi pale. Shabibi. Awe na nini? Na wafanyakazi maofisa mbalimbali kuhakikisha yani shai bwana eh? Hata kama ni viwanda vyake na biashara zake zote ni nini, ni halali, sawa eh? Manunuzi yake yote nini? Ni halali, sawa eh? Kitengo chake cha matangazo, sawa eh? Tumeelewana shehe? Marketing, marketing shehe bwana, ikiwa ni commercial advertisements za katika ma TV, katika ma radio zinafanya taratibu za nini, za Kiislamu pia, sio kwamba anamwasi Mwenyezi Mungu katika matangazo yake. Shehe bwana eh? Anaweka wasichana wamevaa vichupi chupi tu wanazivutia bidhaa zile, sawa eh? Tumeelewana shehe? Mtume amesema katika hadithi ya Hudhaifa bin Yamani, wakitabiri siku za akhiru zamani, yani akhiru zamani kwamba kutakuwepo na nini, na adduatu ala abwabi jahannam, duatu ala abwabi jahannam. Sasa ukiona wewe marketing ma billboard haya yanatangaza pombe, yanatangaza kamari, sawa bwana eh? Matangazo ya ovyo ovyo tu ya ajabu ajabu tu, shabi bwana eh? Duatu ala abwabi jahannam. Shabi, matangazo yanaweza kama mtu kweli anauza gari, lakini sasa kwa nini anamweka mwanamke uchi? Shabi, ndio hiyo duatu ala abwabi jahannam. Sawa. Na mtu labda ni Muislamu na shirika lake ni Islamu, ndio anauza magari au anauza labda unga wake na nini, lakini hamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nini? Katika matangazo yake. Matangazo yake nini? Anamwasi nani? Allah. Ndio hapo tunarudi. Mtu lazima achunguze biashara yake.
Sawa eh? Mtu lazima awe mwangalifu juu ya kipato chake, chakula chake na makazi yake. Mtu lazima achunguze biashara yake. Shabibi? Sawa, tunaita sharia screening. Sharia screening. Shabibi eh? Unaangalia bwana, hizi yarhamukallah, hizi bidhaa hizi zinazokuja hizi kutoka China, kutoka wapi? Je, kuna vitu vya haramu ndani yake? Tumeelewana Sheikh? Kwa sababu ma input mengi yanazalishwa China na nchi za Korea na Japani huko ndani ambao hawana maadili ya Kiislamu. Inawezekana wewe unaletewa chemical ndani, lakini ndani kuna vitu vya nguruwe na vitu vingine vya haramu haramu ndani. Shabibi, lazima uwe na wataalamu wa kuangalia vile vitu vile. Sio unawalisha watu haramu. Sawa Sheikh? Umeona sasa ina maana hata mtu kama na kiwanda na biashara, shabibi, lazima wanasheria wa Kiislamu wawepo ndani yake. Na wanasheria ambao sisi mashehe lazima tujue fiqh ya mambo ya sharia screening. Yani mpaka bidhaa unasema kwamba hii ni halali. Shabibi eh? Haya maji ni halali. Shabibi? Sawa? Halali kivipi? Halali kivipi? Hii karatasi ni halali, halali kivipi? Sawa? Inaweza kuwa na karatasi hapa, lakini karatasi hii sawa imetengenezwa na vitu vya haramu ndani yake. Sio bwana eh? Imetengenezwa na vitu vya haramu ndani yake. Tumeelewana mashehe? Sasa mashehe pia wapate taaluma hiyo. Taaluma hiyo ya sharia screening. Sharia screening. Sawa, mpaka bidhaa inasema bwana hii ni halali, yale mapito yale. Sawa, na kama ni mwanasheria wa Kiislamu maeneo gani ya kuangalia kitaalamu na upate utaalamu viwanda vyetu, biashara zetu na kila kitu chetu. Tupo? Naam. Haya ni maneno ambayo maarufu sana. Haya ni wanawake wa salaf. Min ajli hadha qala ba'd salaf. Aha, sawa, hii sio baadhi salaf. Maneno ya salaf yanakuja chini pale.
Yatakuja chini
Idha akalta alhalal ata'ta Allah shi'ta au abaita. Idha akalta alhalal ata'ta Allah shi'ta au abaita.
Alhalal
Utakapokuwa unakula halali utakuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu kwa hali yote ile, utake usitake. Unakula halali kwa sababu umechunga mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana uko katika nini? Katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana ba'dhu nisa'i salaf yaqulna liazwajihinna qabla khurujihim fi talabi arrizq ittaqullaha fina wala tuti'una alharam fa inna nasbiru ala alju'i wala nasbiru ala an-nar. Haya maneno pia utakuta katika kitabu cha Imam Al-Khallal. Umeona eh? Chungeni mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, msije mkatulisha haramu. Sisi tuna uwezo wa kuvumilia njaa na hatuna uwezo wa kuvumilia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Sasa hiyo ni tathmini, ni kwamba bwana salaf, sawa, maswahaba, sawa eh? Walikuwa ni wenye kuchunga mipaka ya nini ya halal na haramu. Shabibi, utaona ukisoma katika nini hayatu sahaba, wengine wana baada ya sala alfajiri tu mtu anawahi nyumbani pale, sawa, kwa sababu kuna mti bwana wa jirani unaangusha tende kwake. Shabibi, anaziokota zile tende anazirejesha huko, sije watoto wake fanya nini, wakazila zile tende zile. Wengine haya maziwa, shabibi bwana eh, sawa jamani, anakunywa maziwa akiwa na wasiwasi anauliza, anajitapisha yatoke. Shabibi, tumeelewa mashehe, sasa kina Sayyidina Abubakar hao radhiallahu anhum. Umeona amepata ile, ameona shuba tu inafanya hataki kiingie chochote haramu katika nini, katika mwili wake. Umeona eh? Sasa hiyo ni tathmini ya waja wema, tathmini ya waja wema, na umma wetu pia uelekee huko, na huko ndio kujisalimisha katika nini, katika biashara. Sawa, katika biashara, katika kufanya kazi na vitu vingine, kwamba lazima tuchunge mipaka ya nani, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona eh? Wa akhbarana Abu Bakr qala sami'tu Haramiyya ibn Yusuf al-Harami bin Yusuf qala sami'tu Aba Yusuf al-Ghasuliyya yaqul ana atafaqahu fi mat'ami min 60 sana. Anasema nimekuwa faqihi wa chakula changu kwa muda wa miaka 60. Yani anafanya mchakato wa kuthibitisha uhalali wa riziki inayoingia nini katika mdomo wake huyu mwanachuoni huyu tabi. Umeona eh? Na mwingine anasema akhbarana Abu Bakr qala sami'tu Muhammad ibn Muqatil yaqul yanbaghi lirrajuli an yanzura raghifahu min aina huwa wa dirhamahu min aina huwa. Qala Sufyan i'mal amal al-abtal, yani kasba al-halal. Mwanadamu lazima achunguze kwa makini asili ya mkate wake wa kila siku na asili ya dirhamu yake anayoipata inatoka wapi. Sufyan alisema fanya matendo ya mashujaa, maana yake tafuta riziki ya halali. Yani kutafuta riziki ya halali ni katika matendo ya nani? Ya mashujaa. Ina maana walikuwa na hiyo ndio tunafundishwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna hadithi ambayo ni maarufu ile kwamba la yusalu, yani anasema la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta tusalu
Wa an kasbihi.
an kasbihi min aina iktasabahu wa kaifa an malihi min aina iktasabahu wa kaifa wa fima anfaqahu.
Wafima anfaqahu,
Ziko riwaya za aina mbalimbali, sio hivyo? Sawa, yani
min aina iktasabahu.
min aina iktasabahu, ameipata wapi na ameitumia vipi? Sio hivyo? Katika maswali hayo Katika maswali manne mawili ni hayo, umeipata vipi na umeitumia vipi?
Muhimu, maswali manne muhimu, manne tu ndio
Sasa maulama na salaf yani walikuwa nayo manzi kwamba wanachunga, yani wanachokivaa, wanachokunywa, wanachokila, wanacholalia, majumba yao wanachunga, yani kwamba ile misingi ile halali na haramu, yani wanaichunga kupita kiasi. Hapa tumemaliza darasa letu la tathmini, sawa eh? Sasa hivi tutaenda katika darasa linalofuatia inshallah la namna ya uzalishaji mali.
hapo ndio pazuri hapo.
Inshallah. Tathmini, tumeona kwamba tathmini ni muhimu, sawa, na tathmini ni katika upeo wa uchamungu wa mtu jamani. Tumeelewana mashekhe? Na inaonyesha kwamba mtu huyu ni God conscious, ni God conscious, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika moyo wake na kichwa chake muda wote. Sio vipi? Kwa sababu yupo katika kutafuta riziki, lakini anachunga mipaka nani? Mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna kuzidiana, kwa sababu tathmini ambayo yangu mimi peke yangu ambaye natafuta riziki mimi mwenyewe tofauti kidogo na tathmini ambayo wewe una biashara chungu mzima. Sio vipi? Kama tunavyosema tathmini zile biashara chungu mzima, ina maana unao wataalamu, unao ma-auditors, wakaguzi wa Kiislamu. Wanakagua kila kitu chako. Sio vipi? Wanakufahamisha, wanakupa elimu, unajirekebisha. Sawa, na kama kuna sehemu ambayo umeteleza, yani kuna mchakato wa kifiqhi namna kujisafisha. Sio vipi? Hii pesa ya haramu, basi Uislamu unasema nini kuhusu pesa za haramu? Sio vipi? Kama ni haki za watu, haki la ibadi, lazima fanya nini?
Na
Uwarejeshee wenyewe. Sio vipi? Kama ni katika hakullah, inabidi ulete toba. Sio vipi bwana eh? Tumeelewa shekhi? Sawa eh? Na kama labda au zirudi katika jamii, kwa jamii kuna namna zake na fiqhi yake. Sawa? Kuna kitabu ambacho nimekiandika kiko mitaani, namna ya kuitakasa mali, namna ya kuitakasa mali. Ukikisoma kile imeelezea vitu vyote hivi kiundani, hasa katika kuitakasa mali, wealth purification, wealth okay. Yani sasa ni mali ya haramu tayari unayo. Sasa wewe sawa, unafanyaje sasa? Shabibi, au ulifanya dhulma wewe miaka 20 iliyopita kama shekhe anazungumza hapa bwana, kwamba kila mtu akiangalia amefanya dhulma. Sasa mtu anataka kutubu, sasa anatubu vipi na ikadhulumu miaka 20 iliyopita? Shabibi, alichukua milioni 10 akanunua gari akafanya biashara mpaka sasa hivi, na mali zake zote zimejengwa na ile mali ya milioni 10 aliyodhulumu miaka 20 iliyopita. Sasa anataka kutubu, anatubu vipi sasa? Shabibi eh? Sasa kile kitabu kile imeelezea kiundani. Nimekusanya kusanya maneno ya Ibn Qayyim Jawziyya rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahimahullah, na sio kama nimeandika mimi, nimekusanya kusanya tu na nimewapa masheikh wamekipitia. Sawa, kina Sheikh Doga, Sheikh Thabani wamekipitia. Sio kwa bwana huyu bwana atuletee mambo yake mapya, na masheikh pia wamesema bwana kiko sawa sawa hichi. Sheikh vipi? Na somo la saba hili ni namna ya uzalishaji mali kwa mtazamo wa waja wema, wealth creation, wealth creation. Kwa maana bwana namna kuzalisha mali, uzalishaji mali. Sawa, uzalishaji mali. Hii hadithi maarufu sitaisoma, lakini ipo katika Arbauna Nawawi, Arbauna Nawawi. Na hapa kuonyesha kuna tofauti ya wale waliokuwa nacho na wasiokuwa nacho. Sio vipi? Hawa ni maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna nasa min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalu linabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Sawa, hadithi maarufu kwamba kuwa watu katika maswahaba mtume mjumbe wa Allah walimwambia mtume wa Allah, hakika matajiri umeondoka na ujira wote.
Matajiri wameondoka na ujira wote. Sawa, wanaswali kama tunavyoswali na wanafunga kama tunavyofunga na wanatoa sadaka kwa ziada ya mali yao. Sawa mashehe?
Sisi hatuna cha kutoa,
Ehe, lakini sasa hadithi inaenda, sawa, inafika stage, sawa, hawa wanafundishwa waleta hizo tahmidi, tahlili na nini, wewe hawa wakaja wakaiga. Sawa, haya maswahaba tena kaza kalalamika, bwana wanafanya kama ulivyotuambia bwana, sisi bwana huyu bado sisi tunadhulumika, yani sisi sio tunadhulumika, bado sisi
tunakosa.
tunakosa. Shabibi,
Tunataka tujazie mifuko yetu kama wao.
kuna majibu ya Bwana Mtume wa salama. Kwa hiyo bwana, hiyo ni katika nini? Fadhila za nani? Za Allah kwa waja wake. Shabibi, eh? Anamuongezea huyu na anampunguzia huyu. Shabibi, tumeelewana mashehe? Aha, imeileta hapo kuonyesha kwamba watu wanadifa pia katika nini? Uzalishaji mali. Shabibi, eh? Na tulizungumza hapa, lakini hadithi hii maarufu ipo ni kwamba rawahu al-Hakim. Tulizungumza kazi za nini za mitume. Waqad ruya Ibn Abbas anna Dauda kana zarradan yasnau zard wa duru. Sawa, alikuwa ni mfua deraya, mtengenezaji wa mavazi ya kivita ya chuma. Na Adam alayhi salam alikuwa harathan, alikuwa ni mkulima. Wakana Nuhu najaran, Nabiullahi Nuhu alikuwa seremala. Wakana Idris khayatan, Nabii Idris alikuwa mshoni. Wakana Musa ra'iyan, na Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa ni mchungaji. Hasa hapa ni vyanzo vya halali vya mapato, kwamba mitume walikuwa na vyanzo vya mapato pia, na maswahaba kama tulivyoona walikuwa na vyanzo vya mapato. Umeona eh? Naenda haraka haraka jamani kidogo eh?
Hamna tabu.
Naenda haraka haraka kwa sababu mengine haya mnayajua na nagusa tu mpate tu ile picha tu ile. Kuna vyanzo vya mali vya mtu, hivi ni vyanzo vya asili vya mali vya mtu. Inaweza kuwa ni mirathi, mirathi. Watu bwana wamerithi. Bakhresa leo akiondoka watoto wake mashallah watarithi.
Naam.
Sio bwana eh? Maana ni utajiri wa kurithi, utajiri wa kurithi. Maana mirathi, hiba. Sawa. Ingine ni hiba. Kwa bwana mtu unaweza kama katika wazazi kuna mzazi ambaye ni mwema. Sio bwana eh? Akatoa hiba. Inawezekana ni shamba, inawezekana ni mifugo, inawezekana ni nyumba akawapa. Sio?
Hata rafiki
Au hiba au tarafiki ikawa ni sababu ya mtu.
kupata.
Mfano mzuri, maajabu ya dunia. Jana kuna mtu kanipa hiba. Shebi.
Naam.
From nowhere. Sema bwana, wewe bwana unapenda mambo ya vitabu bwana. Ni nje ya nchi, ni Kenya. Umeona bwana, akasema bwana mimi bwana nakupa hii tafsiri vitabu. Pesa ndogo. Pesa ndogo yani. Yani chini ya milioni 10. Shebi, lakini ni kubwa. Ni kubwa kiubinadamu na mtu kumpa mtu hiba. Shebi, eh? Lakini hawa sijamuomba. Yani ni mtu tu kwa sababu bwana umeelewa bwana hiba, nimeshtuka akasema alhamdulillah. Sawa, kwa sababu kuna program nataka tuchapishe vitabu kwa ajili ya watu wajai. Shabibi, nikasema hizi pesa nitapata wapi hizi? Utachuna uso kuomba watu hatakupa, nitapata wapi? Sasa Mwenyezi Mungu jana nashangaa, yani nimelifikiria tu hilo na ile pesa jamaa hajawahi wala hamna mtu wa aina hiyo. Shabibi. Hiba hiyo ni nini? Hiba. Ni hiba. Shabibi, zawadi tu. Zawadi. Unaona hiba. Shabibi, inaweza kuwa ni sababu ya nini? Ya mtu kutoka mtoko. Mtu akatoka akaneemeka kiuchumi kwa sababu ya nini? Ya hiba. Lakini hiba pia ni ada ambayo lazima tuwe nayo kama Waislamu. Shabibi, eh? Sawa, inajenga mahaba. Tahadu tahabu. Sawa, tahadu tahabu, tahabu. Shabibi bwana. Tumeelewana mashehe? Hiba inajenga nini? Mahaba, na inajenga ukumbusho wa hali ya juu kabisa. Mtu hata baada ya miaka 50 60, kwa mfano kama ni hiba ya maana, kama ni shamba na nini, likaitoa familia fulani katika umaskini, wanakumbuka hata vizazi na vizazi kwamba hiba hii ilikuwa ni ya bwana fulani. Shabibi. Umeona, na anakuombea dua, anakuombea nini? Inakuwa ni sadaqatun jaria. Sadaqatun jaria. Sawa eh? Hiba. Utamaduni wa hiba lazima tuuhuishe, ni katika sunna ambazo zimepotea. Shabibi. Sawa, unaweza kuwa na watoto wako, kila anayezaliwa katika watoto wako au ukatoa nini? Hiba. Sawa bwana. Kila mtoto bwana namwekea katika account fixed deposit katika mudharaba account ya Kiislamu KCB pale milioni 5 mfano. Sawa hivi? Au milioni 1 au 500,000 au 100,000 ukamwekea pale. Sawa bwana eh? Kwamba hii nini ni hiba yake. Sawa bwana. Sawa jamani. Inakaa ile anapokuja kuwa na miaka 18 20 na imewekezwa vizuri katika njia za uwekezaji hivi. Inawezekana ni pesa kubwa. Pesa Sasa system hizi wanazifanya makafiri. Ukienda Uingereza kule, kama mtoto wako amezaliwa Uingereza, umezaa mtoto Uingereza pale na wewe ulikuwa unaishi pale wewe, basi anafunguliwa akaunti na serikali ya Uingereza, unamwekea pesa. Kila mwezi unamwekea pesa mpaka anapokuwa na umri wa miaka 18 ana pesa chungu mzima za kuanzisha maisha. Tuna ndugu zetu hapa Tanzania, wengine mashehe wetu walikuwa wanaishi kule au vipi? Watoto wao kule wana akaunti za pesa. Sio bwana. Sasa system hiyo ya hiba ya makafiri ya Kiislamu imerithiwa na nani? Na makafiri huku. Sisi Waislamu hatu tena nchi.
Wananufaika.
Sawa, sio mtu binafsi, nchi. Lakini hiba. Sasa hiba ni vyanzo vya mapato, qardh, mkopo. Mimi nilizungumza mfano wa mimi mwenyewe, nilikopa dola 200. Inawezekana nikaanzisha biashara ya vitabu. Sio vipi? Ni chanzo cha nini? Cha mali ya mtu. Qardh, wakf. Mmoja wa mawkufu alaihi. Inawezekana mtu kuna nini? Wakfu dhurri. Wakfu dhurri, wakfu ahli. Sio vipi? Sawa, mtu ametoa wakfu kwa ajili ya familia yake. Hii bwana hapa bwana maukufu alaihi hao wakishakuwa wakubwa, wamesoma na nini, wanataka sijui kuanzisha miradi, pesa hizi kwa hapa za kuanzisha miradi. Sio vipi? Tumelala mashehe? Ehe. Haya, zaka. Sawa, zaka inaweza kuwa sababu pia ya watu kutoka kimtoko. Sio vipi? Ukisoma fiqh zaka ya Sheikh Qaradawi, kitabu cha fiqh zaka ambacho ni mu'tamad, kinachotegemewa duniani. Sio vipi? Ameandika kitabu, ameandika fiqh zaka kiundani kabisa. Vipi katika tarehe ya Kiislamu zaka ilivyokuwa inagaiwa. Sio vipi? Inaweza kuwa ni fundi seremala. Sawa bwana, lakini hauna vifaa nini, basi unapewa zaka kulingana na useremala wako. Vifaa vya useremala na mtaji wa kiuseremala kuanza kazi zako za nini za useremala.
Useremala.
Fundi sonara, wewe bwana ni bingwa bwana wa kutengeneza pete hizo na nini mikufu na nini na wewe lakini ndio hoe hai, sio vipi? Unapewa vifaa. Zaka inakuja kwa njia nini? Ya vifaa. Sawa bwana, unatoka na hakiba pale, tools. Sawa bwana, za kufanyia kazi. Tumeelewana washehe? Na mtaji wa kufanyia kazi. Sawa eh? Sasa zaka ni sababu ya kuwatoa watu katika umaskini. Sio vipi? Hata enzi kwanza enzi za Bwana Mtume anasema watu wanapewa zaka, baada ya mwaka mmoja naye anaanza kutoa zaka. Kapewa zaka kundi la mbuzi hilo. Sawa, 10, 12 wanazaliana, ikifika mwisho wa mwaka inabidi afanye nini? Atoe zaka ya mbuzi. Tumeelewana mashehe? Tupo.
Ndio.
Wala zaka. Zaka vyanzo vya mali kwa mtu. Tumeelewa hizi sasa ni vyanzo vya mali. Umeona eh? Hizo vyanzo vya asili. Lakini vyanzo vya mapato vinaweza vikawa katika njia nne za kupata mali. Kwanza kuajiriwa.
Tuajiriwe.
Kuajiriwa. Mtu anaweza kawa ameajiriwa, sawa eh? Unapata mshahara. Sawa, wewe mmoja na ile kazi yako. Sio vipi eh? Ya masaa 8 au ya siku nzima umeajiriwa eh? Unapata nini? Mshahara. Sawa. Ingine umejiajiri, unamiliki ajira yako. Hii umeajiriwa eh? Kama Nabiullahi Musa alayhi salam kwa Nabiullahi Shuaib aliajiriwa pale. Sawa, baada ya kukimbia
Hadi ya.
na Madian hapo. Maana kuajiriwa afu umejiajiri. Umejiajiri, unamiliki ajira yako. Muda wako unautumia katika kazi yako. Na kama ni fundi ni fundi umeme, uko peke yako. Unavyoitwa, unatengeneza masoketi haya, feni nini, unalipwa. Sio bwana? Yaani umejiajiri mwenyewe. Fundi seremala uko peke yako, na maana unatengeneza viti peke yako, maana nguvu zako na uzalishaji wako ndio hapo hapo. Sawa, umejiajiri mwenyewe. Muda wako unautumia katika kazi yako. Lingine kumiliki biashara, kumiliki biashara. Sasa inawezekana sasa unamiliki biashara maana umeajiri watu, na unawalipa mishahara, ina maana wanazalisha kwa ajili yako wewe. Sio vipi? Unamiliki biashara wewe mara watu kipato. Unamiliki biashara na umeajiri watu. Kuna tofauti kidogo. Sio vipi? Huku kuajiriwa inawezekana mshahara ukawa ni si rahisi kupanda. Na marupurupu yake pia si rahisi kupanda. Umejiajiri ina maana wigo wako wewe, sio vipi? Ni ile kazi yako. Leo sijaenda kwenye zege kule sipati kitu. Sio vipi? Sasa sijaenda kibaruani sipati kitu.
Kitu.
Umeona bwana, ukitoka ndio utakula. Ukikaa nyumbani huli. Sio vipi? Ehe. Kumiliki biashara. Sasa kumiliki biashara, umeimiliki biashara, ni kampuni umemiliki yako wewe, wala mkurugenzi pale au unaiendesha mwenye kampuni yako. Sawa, maana umeajiri watu pia, yani biashara inazalisha. Maana unaweza kuzalisha sasa kulingana na juhudi zenu. Unaweza kuajiri watu wengine zaidi na zaidi.
Na mwekezaji. Mwingine ni uwekezaji, ni kwamba bwana fedha zinakutumikia wewe. Fedha zinakutumikia wewe. Fedha zinakufanyia kazi, kipato hakitegemei uwepo wako. Umechukua pesa wewe, umenunua shares katika makampuni ya halali. Sawa, unasubiri gawio baada ya miezi 6 au baada ya mwaka. Sawa, au kama ni fixed deposit katika mabenki ya Kiislamu unasubiri tu baada ya miezi 3 unaweza nikaingiziwa kitu fulani, au miezi 6 nikaingiziwa kitu fulani. Tumeelewana mashehe? Tupo. Sasa hizi ni njia nne za kupata mali ambazo ndio maarufu duniani. Sio vipi? Maarufu duniani. Na ndio yani ndio kama ndio hizo yani. Ndio hizo. Kuajiriwa, kujiajiri, kumiliki biashara, kuwekeza. Kule tulimwona yule Imam Sufyan Thauri, sio vipi? Yeye alikuwa anafundisha darasa zake tu, lakini anafanya nini? Mwekezaji, mwekezaji. Tumeelewa mashehe? Ina maana kuna watu wanafanya biashara kule wanamletea nini? Yeye ni rabbul mali, wao ni mudharibu. Tumeelewa mashehe? Okay. Sasa yote hayo yana mifano yake nimeweka hapa, na ya kwa kujiajiri wenyewe tushatoa mfano wa hadithi. Sawa jamani, sitairudia. Kuajiriwa kuna hii qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khayra man istajarta alqawiyul amin. Sawa eh? Alafu hii na atai Bwana Mtume sallam ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'ya al-ghanam qalu wa anta ya Rasulullah qala na'am kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makkah, rawahu al-Bukhari. Sawa eh? Hii hadithi muhimu kwamba Bwana Mtume sallam pia alikuwa ni mfanyabiashara na mbia. Sawa, kwamba akhbarana Muhammad anba Waqi'i an Sharik an Simak ibn Harb an Ikrima an Ibn Abbas qal qadimat Iru ila al-Madina. Sawa, naam. Qadimat Iru ila al-Madina fashtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam minha farabiha awaqiya. Ipo katika kitabu hichi cha Imam Al-Khallal Al-Hath fi Tijara. Sawa masheikh? Faqasamaha fi aramil bani Abdul Muttalib wa qala la ashtari shay'an laysa indi thamanu. Rawahu Ahmad fi musnadihi wa Abu Daud fi sunanihi. Muhammad alitueleza, Waqi alitufahamisha kutoka kwa Sharik, kutoka kwa Simak ibn Harb, kutoka kwa Ikrima, kutoka kwa Ibn Abbas, Allah amridhie yeye na baba yake. Msafara ngamia ulifika Madina. Msafara ngamia ulifika Madina. Mtume salama alinunua kwa mkopo kutoka kwao na baadaye akauza bidhaa hizo na akatengeneza wakia chache za faida ambazo alizigawanya miongoni mwa wajane wa Banu Abdul Muttalib. Sawa, kwamba Mtume salama alikuwa vipi? Alikuwa nini? Mfanya biashara. Ina maana kuna kujiajiri, kuna kuajiriwa, sawa? Kuna kufanya nini? Biashara kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kuna kuwekeza.
Na kuna kuwekeza. Tupo eh? Kuwa na biashara, kutengeneza ajira. Atajiru al-amin as-suduq ma'a ash-shuhada yawm al-qiyama. Na kwamba tushazungumza, lakini sasa nusus zake ziko nyingi, ni kumiliki nini? Kumiliki biashara, mtu kuwa mfanya biashara kama Abdurrahman. Sio hivi? Tupo? Yani alikuwa ameajiri watu katika mashamba yake na biashara zake na kila kitu chake. Ameajiri watu. Bwana mfanya biashara huyo. Sio vipi eh? Kama hivi sasa hivi tunavyozungumza, labda Bakhresa anafanya kazi wangapi?
Chungu mzima.
Unaona eh? Mo anafanya kazi wangapi?
Chungu mzima.
Sio vipi? Mameneja wake tu karibu 200, mameneja tu hao. Sio vipi eh? Anafanya kazi wengi. Unaona eh? Kwa biashara. Na hilo la nne tumesema ni uwekezaji. Sawa, uwekezaji wa moja kwa moja, ununuzi wa hisa, ununuzi wa mali zisizohamishika kama viwanja au nyumba, uwekezaji kwa njia ya musharaka, uwekezaji kwa njia ya mudharaba. Sawa, mfano ununuzi wa mali zisizohamishika kama nyumba, mtu anaweza kawa na ni passive income hiyo, sio? Mtu anafanya kazi yake lakini ana nyumba yake amekodisha vyumba huko. Sawa jamani? Ana nyumba Kigamboni ina vyumba labda 10, amewakodisha wanafunzi. Sababu soko kubwa sasa hivi la Kigamboni kule, nyumba nyingi kule ni wanakodisha wanafunzi wa mavyuo vikuu yale. Sio vipi? Hawana pa kulala wale, hawana hostels. Wanakodi chumba, Mtu ana vyumba vyake 10, amekodisha labda 100,000 moja au 150,000, maana kwa mwezi anaingiza ngapi? 1,500,000. Sio hivi? 1,500,000. Tumeelewana mashehe? Na nimeona kuna baadhi ya vikundi wengine sasa hivi nimesikia na nawajua wamejikusanya wenyewe akina mama. Sawa, kama 10 hivi wanachanga wenyewe au vipi? Wanawekeza katika mambo kama hayo. Wanawekeza, wanaenda wananunua kiwanja, wanajenga vyumba wenyewe, wapiga mahesabu yao, labda hivi ni milioni 60, 70, wanachanga changa wenyewe 5 5, 10 10, wanajenga, inapatikana vyumba 10, wanafanya nini? Wanakodisha. Sawa, ni uwekezaji, ni passive income, ni passive. Mtu ana kazi yake, anafanya kazi, ana mshahara wake sehemu, lakini kuna vitega uchumi maeneo mbalimbali. Tumeelewana mashehe? So hivyo ni vyanzo vya mapato vinne. Hapa ni kisa hichi cha kipo tafsiri Ibn Ishaq na Ibn Hisham, ule ubia kati ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija. Tumeuelezea hapo, kisa maarufu mnakijua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mudharib, sawa eh? Na Bi Khadija alikuwa ni nini? Ni rabbul mal, rabbul mal. Naam, tunaenda katika somo la 9. Katika vyanzo vya mapato kuna swali lolote? Tumezungumza vyanzo vya mapato vinne. Kuna swali lolote? Tumezungumza vyanzo vya mapato vya aina mbili. Vyanzo vya mapato vya asili, Vya asili ambayo tumezungumza nini na nini?
Asili.
Mashekhi. Chanzo kimoja ni nini? Mirathi, zaka, hiba na wakfu. Sawa, inawezekana na vingine vikawepo ndani yake. Sio hivyo, lakini maarufu ni hivyo.
Swali hapo lipo.
Alafu na kardhi. Na tukasema kuna vyanzo vya mapato sasa hivi ambavyo sasa ni vya mtu kuhangaika mwenyewe. Cha kwanza nini?
Ajira.
Kuajiriwa.
Kuajiriwa.
Na tumeelezea mitume na maswahaba wao vipi? Alafu kujiajiri. Sawa, alafu kumiliki biashara na uwekezaji.
Miliki biashara, uwekezaji.
Naam. Swali lolote?
Swali kwenye vyanzo vya mapato pale vya kiasili, hiba na zawadi, tofauti yake nini hasa?
Hiba na zawadi? Hiba ndio hiyo hiyo. Hiba ndio zawadi. Hiba kwa Kiswahili ningesema zawadi.
Hapo sio Kiarabu wa Kiarabu, Kiswahili kwa Kiarabu.
Wewe chukulia hiyo hiyo hiba tu, hiyo zawadi ondosha. Hiyo na hiba tu. Naam. Kuna swali lolote mashekhi katika somo lililopita? Twende katika somo la Al-Fatiha hili. Ili fupi kidogo. Naam.
Hapo labda wataalamu wameweka kiwango maalum mtu ili kujiingiza kwa kuanza biashara, kuna viwango maalum kiasi kwamba kiwango hichi anaweza mtu wa mwanzo kabisa
Asante, asante. Naam. Wapi huko?
ka biashara, kwamba katika zile taratibu ulizozieleza kuna viwango vimewekwa, au unaweza tukaanza biashara hata shilingi 10,000, 5,000.
Naam. Swali zuri Sheikh wangu, swali zuri. Sheikh vipi? Mambo ya biashara jamani ni mtu na hiyo biashara. Sheikh vipi? Mtu na hiyo biashara.
Biashara.
Sawa Sheikh? Mtu na biashara. Mwingine mtaji wake wa biashara ni mdogo tu. Hizi hawa ambao tunaita ni micro entrepreneurs, yani wajasiriamali wadogo wadogo hao. Mtaji wake ni mdogo. Sawa, mfano labda watengenezaji wa chapati, maandazi, vitumbua, sio vipi
Karanga.
Mtaji wao shilingi ngapi? Sawa, hata wale ambao wanauza machungwa, mtaji wao ni shilingi ngapi? Sio vipi? Mtu anaweza kama shilingi 10,000 yake kama ni mtaji, ni mtaji. Na akatoka pale. Katika kama ni mtu ambaye kama vile Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu akatoka pale katika 10,000, baada ya muda mdogo tu akaenda katika mtaji mkubwa zaidi. Sio hivi? Sawa, ni ile business mind, business mind. Maana kusema mambo ya biashara haya na yani ni kuanzia, tumezungumza vipi maswahaba kule juu. Sio vipi? Kwamba kuanzia udogoni watu wanafanya nini? Wanafundishwa zile ABC za mambo ya biashara. Zimekuwa katika nini? Katika DNA zao. Yani wanaishi katika maisha ya nini ya kuijua biashara.
Sawa shehe wangu. Sasa mtaji unategemeana na mtu biashara unataka kufanya na kulingana na uwezo wako na ujuzi wako kufanya. Vipi? Wewe unataka kuanza ufugaji kuku, inawezekana mtaji wako kawa ni mwingine. Mfugaji mbuzi mtaji wake ni mwingine. Mfugaji ng'ombe mtaji wake ni mwingine. Wewe mtu wa genge mtaji wake ni mwingine. Mwenye duka mtaji wake ni mwingine. Umeona? Lakini mfano uwekezaji. Sawa eh? Mfano kama yule Salum Awadh ambaye alikuwa aje leo, bahati mbaya hajaje. Sio vipi eh? Yeye amefungua kampuni yake, uwekezaji wake watu wanaanza kuwekeza kwa shilingi 100,000. 100,000. Ukiwa na milioni 50 ni uwekezaji mkubwa unaochukulia, na unachukulia kwamba wewe ni mwekezaji wa aina nyingine. Sio vipi eh? Na mkataba ni kivingine. Inabidi lazima umlipe kwa kuanza tu unamlipa milioni 3. Sio vipi? Kusimamia fedha zako katika uwekezaji. Sio vipi? Na kila mwaka kuna asilimia nyingine, kuna asilimia fulani ya faida pia ataichukua. Sio vipi? Tumeelewana mashehe? Na watu wanawekeza, kwa sababu yeye uwekezaji wake ni katika masoko ya hisa hayo. Masoko ya hisa, soko la hisa la Dar es Salaam Stock Exchange, sawa eh? Na sasa hivi anataka kufungua kuwekeza katika masoko ya South Africa na sehemu zingine, lakini katika makampuni ambayo ni kama tulivyozungumza mwanzo, ambayo ni sharia compliant. Sharia yanafuata taratibu za, yani kuna wanasheria ambao wanaangalia kwamba haya hayana nini? Hayana haramu hizo.
Hayapinduki mipaka.
Hayapinduki mipaka, naam. Hayapinduki mipaka sasa. Sawa shehe wangu. Sasa uwekezaji una defa. Shehe vipi? Una defa. Unaweza mfano mimi nikupe mfano wangu mimi. Mfano nilipokuwa naanza biashara ya vitabu, akatokea mtu akanipa milioni 100, ningefilisika. Ningefilisika. Shehe vipi? Lakini sasa hivi kunipa milioni 100, sasa nitafurahi, nitajua kwa kuwekeza wapi. Shehe vipi? Kwa sababu nime develop, yani katika kipindi cha miaka 26 nimepata elimu kubwa sana katika ulimwengu wa nini wa biashara ya vitabu. Biashara ya vitabu. Tumeelewana mashehe? Sasa unaweza ukapata pia mtaji hata wa milioni 10 ukakatia tu haraka haraka ukapotea. Sio vipi? Inapopendekezwa kwanza unaanza na kitu ambacho una elimu nacho kidogo, una uwezo nacho. Sasa umeelewa shehe wangu eh? Na unaanza kidogo kidogo ipatikane ile internal growth. Yaani ule ukuaji wenyewe kwenye mambo ya utajiri wa haraka haya ndio watu wametapeliwa na wameliwa. Sio vipi? Sawa, hamna kitu utajiri wa haraka duniani, hakuna. Na mtu yeyote akikuahidi biashara yenye faida zaidi ya 20%, sio bwana eh? Tatizo. Tatizo lazima uulize ndani yake. Sio kamari. Hamna mambo ya gharari hapa, hamna mambo ya riba hapa, hamna mambo ya maisiri hapa, hamna mambo ya juhala hapa. Sio hivi? Tumeelewa shehe?
Unaieleza kihesabu zaidi hapo.
Naam?
Hapo unaieleza kihesabu zaidi, inawezekana unatuacha. 20. Yaani maanake
20% ya mtaji wako.
zaidi
Ya faida. Anakwambia bwana wewe bwana nipe pesa zako bwana milioni 1 mimi bwana wewe eh? Kila mwezi bwana mimi nitakupa faida yake ya asilimia kadhaa. Sio vipi? Hapo tatizo. Sio vipi? Na Kiuislamu yani, wewe nasema nakupa milioni 1, alafu nakwambia bwana mimi kila mwezi nitakupa 20% mfano. Yani 200,000. Sio vipi? Ni riba.
Guarantee
Inakuwa ni riba. Tumeelewana sheikh wangu? Sasa wakifanya hivyo mtu, hiyo biashara ina gani? Kwa sababu biashara wa halallahu al-bay'a wa harrama riba, sio vipi? Biashara ina
Hasara na faida.
riski zake. Sio vipi? Wewe unani guarantee mimi faida. Sio vipi bwana? Inakuwaje kuwaje? Sio vipi? Naam sheikh. Tusende huko zaidi, lakini nilikuwa nataka nionyeshe nilikuwa najibu swali la shekhe, yani mtaji wa mtu utaendana na biashara anataka kufanya. Muuza kitumbua yeye anaweza akahitaji mtaji mdogo tu. Sio vipi? Kama jiko analo, ina maana atahitaji mafuta, sukari, mchele. Sio vipi? Mfano au vipi? Kama hana jiko atahitaji labda jiko la gesi au jiko la kawaida au vipi? Na hivyo vitu vingine. Umeelewana mashehe?
Mfano kwa dada mmoja hapa mtaa Yombo pale chini pale, kama unamkumbuka, Kichaga.
Naam. Naam.
Alianza machungwa tu. Basi pale pale jirani alifungua duka. Machungwa tu ya shilingi 5,000 hapo stereo na nini pale. Baada ya muda alikuwa mgumu mwenyewe, sema mgumu kwa maana na mwanamke kukaa dhani unauza machungwa hivi napita hivi kwa msichana kidogo. Basi walikuwa kuja kuna machungwa kweli, kwa waongo nini. Baada ya muda alikuwa na duka hapo nyuma kubwa. Baadaye kaondoka kisa kwa mtoni, kisema maisha kisia kwa hapo mtaa Yombo.
Naam. Tumeelewana mashehe? Sasa katika sifa za Muislamu, labda turudi katika mashehe wanavyotufundisha mashehe wetu Sheikh Harun. Sifa za Muislamu ziko sifa 10. Mashehe wanatufundisha, sio hivyo? Katika vitabu tumesoma.
Somi zote 10, somi zote 10, soma moja tu. Kila Muislamu lazima awe an yakuna qadiran ala alkasbi. Sawa jamani, eh? Yani awe kila Muislamu awe na uwezo qadiran ala alkasbi, yani ile entrepreneurship mind, entrepreneurship power, entrepreneurship knowledge, ile maarifa ya ujasiriamali. Sawa, nguvu za ujasiriamali uzitafute hata kama huna. Sawa shekhe, attend kozi ndogo ndogo. Shehe bwana, eh? Umeelewa jamani, eh? Sido kule VETA, shehe bwana, eh? Kuna hizi kozi za siku mbili siku tatu za kutengeneza sabuni, sijui kutengeneza nini, sijui vipi, eh? Unajiexpose, unapata zile taaluma zile. Shehe vipi? Hata kama wewe hautatengeneza sabuni kwa ajili ya kuuza, utatengeneza sabuni kwa ajili ya kutumia nyumbani kwako. Tumeelewana mashehe?
Tayib.
Lakini lazima an yakuna qadiran ala alqasb. Sawa. Na Bwana Mtume anasema inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talab alhalal. Shay wana. Tumeelewana mashehe? Sasa ile qadiran alqasb, qadiran alqasb inatafutwa, inatafutwa, unatafuta elimu. Usiridhike na elimu aina moja tu, bwana mimi bwana najua kufundisha tauhidi tu, akida tu, sawa eh? Ushajua na akida sasa, au unailinda ile akida yako ile, au ipi, eh? Unaenda kuifundisha graphic designing, unailinda akida ile, au bwana, eh?
Tayib.
Maana unaweza kuifundisha akida ile, lakini ukakaa na akida mwisho ukaja kautumbuka katika shirki. Shabibi, kwa sababu ya nini? Ya kasbu. Shabibi. Sitaki kutoa mifano. Kuna mifano ambayo hai ipo, mashehe wakali kweli bwana, wewe bwana, katika mambo ya shirki na lakini sasa tunamkuta shehe sasa huyu huyu ambaye miaka yote hiyo, lakini tunaona ana mawe pale, wasiokuwa Waislamu mpaka foleni, sijui anafanya nini yale mawe, hata sielewi. Shehe mimi tunaona shehe jamani, an yakuna qadiran ala alkasbi.
Hapo shehe umeongea kitaalamu zaidi kuliko mawe hapo.
Yatosha. Yani kuonyesha kwamba hapana, hii elimu yetu tuipata kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, kwamba tumeona kina maulama kina Sufyan Thauri, zahidul ulama, alikuwa tajiri shabibi, na wengine na wengine na wengine. Umeona eh? Ni kwamba pia walikuwa nayo entrepreneurship mind, kwamba bwana wao sawa ni mafakihi, lakini na elimu za biashara nini wanazijua. Wakina Imamu Abu Hanifa hao na wengineo, shabibi, walikuwa wanafanya biashara, shabibi, wanafanya biashara na wanatoa sadaka na wao, shabibi, eh? Na sasa somo la tisa katika kutumia kwa ajili ya mafanikio ya dunia na akhera. La nane, basi itakuwa nimekosea mbele kule kuandika kule. Sasa ili sitaenda into details sana, kuna vitu nataka niviguse kidogo tu. Kuna vitu kidogo niviguse tu. Hili somo pia refu, nafundisha masaa mawili masaa matatu, lakini hapa naweza kana dakika 3 4 5 tu basi. Ili tulipite twende mbele, nataka tumzungumzie Abdurrahman bin Auf. Mpate ile mafunzo ya biashara. Sawa, katika dakika zilizobakia huko ya Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu. Yani tupate masomo kutokana na biashara yake. Shabibi. Somo hili la tisa katika kutumia kwa ajili ya mafanikio duniani na akhera. Hapo tunapozungumza kutumia ni nafaka. Kutumia ni nafaka. Sawa eh? Na kuna hadithi ya Bukhari hiyo sitaisherehesha, naisoma kama ilivyo kwamba Mtume rehema na amani zimfikie anasema, mwanamke anakuambia nihudumie, nipe matumizi, kama huwezi kunihudumia na kunitunza niache. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hayo. Kwamba mwanamke sasa inawezekana ni maanawi, sawa eh? Lakini ni falsafa yenyewe tunaipata ni kubwa sana, kwamba hapa tunapata kwamba bwana kuna nafaka, sawa, nafaka ya mume kwa nani?
Kwa mkewe.
Kwa mkewe, kwamba ni wajibu katika Uislamu, sawa jamani eh? Ni wajibu, sawa bwana eh? Mwanamke anakuambia nihudumie, nipe matumizi, kama huwezi kunihudumia na kunitunza niache.
Inna lillahi.
Na mtumwa au na mtumishi naye anakuambia nipe huduma na unitumie, nipe huduma na unitumie, nilipe mshahara au bwana nipe posho yangu afu ni unitumie, yani niweze kukutumikia, sawa eh? Na mwanao naye anakuambia nihudumie, unanitelekeza kwa nani? Nihudumie, unanitelekeza kwa nani? Na kuna aya hiyo liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kwamba kila mtu atatoa kulingana na nini na alichojaliwa na nani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mambo ya nafaka Kuna nafaka za aina nyingi, sawa. Kuna nafakatu linsanu ala nafsihi, sawa jamani, eh? Na kuna hadithi chungu nzima za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazungumzia masuala hayo, sawa, mambo ya personal grooming, personal care, yani mtu mwenyewe. Bwana Mtume anazungumza kuhusu mavazi, aliwaona watu wanavaa nguo shagala bagala, sasa bwana, hauna nguo nzuri ya kuvaa wewe, shehe bwana, mtu mwenyewe timtimu, hauna kichaki kitana cha kuchania nywele au inakupakaza mafuta kichwa chako, shehe bwana. Almuhimu yani ni kwamba watu waishi kulingana na nini? Na vipato vyao, sawa. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Sheikh, kuna mmoja Sheikh hapa asubuhi alitushereheshea kidogo, sheikh vipi kama mtu uishi kulingana na nini? Na kipato. Niliona baada ya umauti, anasema adhabu, Anas anasema, Anas bin Malik anasema, niliona baada ya umauti wake kila mke wake akigawiwa urithi wa dinari 100,000. Dinari 100,000. Bukhari na An-Nasai na wengineo wameipokea hadithi hii. Sawa. Sasa tuangalie mafundisho yake. Haya ni mafundisho ambayo maelezo ya hadithi. Abdurrahman. Sasa jamani, kuna mambo mengi hapa nimezungumza machache tu Abdurrahman bin Auf. Shevipi eh? Tulizungumza mwanzo kuhusu Abdurrahman kwamba bwana kuna aina za biashara zaidi ya chungu mzima aliziacha, japo za halali, lakini kuogopa tu kwamba ataingia katika nini? Ataingia katika haramu au shubha, aliziacha. Sawa, lakini hizo alizozifanya hizo maana ndio halali zaidi alikuwa anaziona yeye. Lakini ndio alikuwa ni bilionea. Alikuwa ni bilionea. Abdurrahman radhiallahu anhu alipowasili Madina alianza maisha hali ya kuwa hana kitu cha maana. Sasa tunaangalia mafundisho ya hadithi. Katika mwaka wa 622 CE takriban Waislamu 70 na familia zao walihamia Madina na waliishi katika nyumba za Ansar mpaka pale walipojenga nyumba zao. Chini ya utaratibu wa muakha. Muakha ulijengwa udugu kati ya Saad ibn Rabia ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa wa Madina na Abdurrahman bin Auf. Saad kwa huruma yake na ukarimu wake na imani yake thabiti alimwambia ndugu Abdurrahman, ndugu yangu, mimi katika watu Madina ni mwenye mali nyingi, nina mashamba mawili na nina wanawake wawili, angalia katika mashamba mawili lipi utalipenda na nitakugawia, na katika wake zangu wawili yupi wampenda nitamwacha kwa ajili yako. Sawa eh? Abdurrahman alimjibu Saad ibn Rabia radhiallahu anhu kwa kuonesha shukrani kubwa kabisa. Allah akubariki wewe, familia yako na mali yako, naomba unionyeshe soko liko wapi. Alikuwa ni mwenye kuuliza kuhusu soko la Banu Qainuqa. Abdurrahman bin Auf hakutaka kuwa mzigo kwa mtu yeyote. Alikuwa na yakini kuwa Allah atamfungulia riziki, na alikuwa ni mwenye kuamini uwezo wake wa kutafuta riziki kwa kugundua fursa za kibiashara ambazo zipo sokoni, ile entrepreneurship mind tuliyozungumza. Bwana Abdurrahman bin Auf alipata mafunzo ya biashara kutoka kwa baba yake. Alikuwa ni mwenye kusimamia biashara pamoja na baba yake mpaka alipokuwa na umri wa miaka 30. Ina maana alipata ule uzoefu ule cumulative experience, yani experience, uzoefu wa muda mrefu kuanzia udogoni mpaka ukubwani, ndio ikampa nguvu zaidi za kuwa hizi na hii kadiri na al-kasbi yani. Kabla ya kukubali Uislamu alikuwa ni mmoja wa watukufu wa Makka na alilelewa katika maisha ya kitajiri. Alikuwa na uwezo wa kunusa fursa na macho ya kuona fursa ambazo wengine hawawezi kuziona, na uwezo huu ndio uliomwezesha kuingia sokoni, kutumia ujuzi na uwezo wake wa kibiashara na kuzichukua fursa, ambazo wengine walikuwa hawazioni. Biashara ya aina gani ilianza Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu? Abdurrahman radhiallahu anhu alianza na biashara ya maziwa makavu na siagi, na baadaye akaona kuwa biashara ya farasi ni nzuri zaidi. Alipoendelea na biashara ya farasi akaja kugundua kuwa faida anayopata ni ndogo, kwa sababu wingi wa farasi sokoni na uhitaji mdogo uliokuwepo wa hao farasi. Akaingia katika biashara ya kuuza matandiko ya kukalia juu ya farasi, ambavyo kwake alikuwa na faida nzuri zaidi kuliko alichokuwa akipata katika biashara ya kuuza farasi, matandiko ya farasi. Sasa aliendelea kujiingiza katika kuuza bidhaa mbalimbali, sawa, farasi na bidhaa zinazoendana na farasi, kwa wingi wa mauzo anayofanya, sawa, faida yake ikawa ni yenye kukua sana, akapata baraka ndani yake.
Matandiko si yanaishi.
Toka siku Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu alipoanza kufanya biashara yake mwenyewe katika soko la Bani Qainuqa Madina, Allah kwa neema ya baraka zake akamfungulia riziki kupita matarajio yake. Ikawa kila biashara anayogusa inampa mafanikio makubwa kabisa katika kumpa faida nzuri. Ukuaji wa biashara zake ukamwezesha kuwa katika hali nzuri kifedha na akaoa.
Baada ya kuoa, baada ya ndoa yake alienda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah, kiumbe mtukufu kuliko wote katika ardhi, alifurahi na akamwombea dua, Mwenyezi Mungu akupe baraka katika mali yako. Sahaba aliyeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baraka zikawa zinamshukia. Abdurrahman akawa ni mwenye kufanikiwa katika biashara kiasi ambacho kila biashara anayofanya anafanikiwa. Biashara zake na utajiri wake uligusa sekta nyingi. Alikuwa mfanya biashara, alikuwa pia anamiliki mashamba. Anamiliki mashamba. Kumiliki huku mashamba kulimsaidia sana kwa kuwa alikuwa anatumia ngamia kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa zake. Ngamia hawa walihitaji chakula na mashamba yake ilimsaidia katika kuwahudumia ngamia hawa. Sasa hapo ni ukisoma katika mambo ya biashara kuna mambo yanaitwa mambo ya vertical integration, horizontal integration. Yaani biashara hizi, biashara moja inaendana na biashara nyingine, inaipa nguvu biashara yako. Inakuwa ni rahisi kuingia katika biashara nyingine ambayo inaendana na biashara yako. Sio vipi? Tumeelewana mashekhi? Haya. Sifa za biashara zenye kufanikiwa. Sasa hapa namalizia sifa za biashara zenye kufanikiwa kwa mujibu wa mafundisho tunayopata kutoka katika maisha ya Abdurrahman bin Auf. Nasoma siri ya mafanikio katika kufanya biashara na uwekezaji. Kwanza, kuuza bidhaa au kutoa huduma zenye kuhitajika na watu na soko, hasa bidhaa zinazohitajika kila siku, mfano chumvi, petroli, gesi, sukari, mchele, unga na kadhalika. Pili, bidhaa au huduma zenye kutegemewa na biashara nyingine. Ili biashara nyingine zifanikiwe ni lazima zinunue au kupata huduma hiyo. Mtu aweze akanunua farasi, atahitaji pia na kikalio cha nini? Cha farasi. Biashara mhimili. Hizi zinaitwa biashara mhimili. Sawa, kama ni chakula, maji, mawasiliano. Ndio maana unaona wanataka kama ukishuka chini tu hapo utaona mtu pia na kuna wakala hapo au kuna mtu anauza nini airtime. Sio hivi eh? Hizi ni biashara ambayo kila mtu wanafanya, kila mtu anapata riziki yake. Tatu, kipato bora na cha kudumu ni kile kinachosaidiwa na kipaji ulichojaliwa na Muumba. Sawa jamani eh? Kwamba huyu Abdurrahman bin Auf alikuwa na kipaji chake, sio hivi eh? Na akajiingiza katika biashara ambazo anaziweza. Kipaji ni uwezo wa juu wa kufanya kazi au shughuli bila kutumia juhudi kubwa, na pia huleta matokeo makubwa kwa mwenye kipaji na jamii kwa ujumla. Kwa maana usijiingize katika biashara ambayo hauna passion nayo. Unajiingiza katika biashara ambayo una mapenzi nayo. Sawa, utakuwa unaifanya katika njia ya mapenzi. Umeona eh? Geuza kipaji chako kuwa biashara bora. Kila mwenye kipaji ana bidhaa adimu inayohitajika sokoni. Kipaji kina mvuto na kinavuta wateja bila kutumia nguvu nyingi. Tunamuona Bwana Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu na kipaji cha biashara. Sawa eh? Nne, anza na biashara yenye kuhitaji mtaji mdogo na wa kuendeshea kila mwaka. Philip Fisher, huyu mtaalamu wa biashara duniani eh? Sawa, anasema mtaalamu wa masuala ya uwekezaji na biashara na mwalimu wa Warren Buffett anasema biashara bora ni ile yenye uwezo wa kukua na kutanuka kwa kutumia faida kuliko kwenda kukopa au kuomba wanahisa wachangie kwa mara nyingine mtaji wa biashara, yani ile organic growth, kwamba biashara yako inakuwa yenyewe kwa yenyewe, hata kama unajilipa mshahara, sawa bwana eh? Faida inapatikana pale, lakini nyingine mshahara unalipa mwenyewe, lakini nyingine inaingia katika biashara na faida inaikuza biashara. Tumeelewana masheikh? Tano, tunamuona Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu akianza biashara na mtaji mdogo kabisa. Sawa eh? Tano, ni biashara yenye ushindani mdogo. Wauzaji wengi kwenye soko finyu ni biashara ngumu. Kuna wauzaji wengi, soko lenyewe ni finyu, inakuwa ni biashara nini? Biashara ngumu. Tafuta biashara yenye ushindani mdogo. Biashara yenye ushindani mkubwa ina faida ndogo. Uwezekano wa kupata hasara ni mkubwa na uwezekano wa kupoteza mtaji pia upo. Tunamwona Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu na matandiko ya farasi, na matandiko ya farasi. Sawa, ameingia katika matandiko ya farasi, anaona huku hakuna watu hivyo. Shabibi eh? Hakuna watu hivyo. Biashara unaoifahamu kwa njia ya uzoefu au utafiti. Fanya biashara ambayo unaifahamu kwa njia ya uzoefu au utafiti. Mwekezaji maarufu na tajiri mkubwa duniani Warren Buffett anasema usiwekeze katika biashara usiyoijua. Tumezungumza mfano wa mambo ya kuku hapa jamani, sitaki kurudia tena ule. Sawa eh? Uzoefu wa Abdurrahman bin Auf tangu udogo wake. Ina maana bwana ana uzoefu wa zile biashara tangu nini? Anafanya biashara ambayo anaifahamu. Shabibi eh? Anaifahamu. Sasa wewe umefika umri wa miaka 60, umepata mafao yako, unataka kwenda kufanya biashara ya mbao. Shabibi? Kwa mara ya kwanza tu watu wanakuambia bwana kuna biashara ya mbao bwana, unaenda unanunua mashine zile, unaenda Kibiti huko, sawa bwana, zinazimwa inapotea. Shabibi bwana eh? Tumeelewa jamani?
Unakuja
Unaanza kuwatafuta wale wakataji mbao wapati maporini huko. Uchukua utafirisika. Sio hivi? Utakuwa umeingia kichwa kichwa. Umeingia nini? Kichwa kichwa. Sawa eh? Haya. Biashara yenye uwezekano wa kuhitajika na watu wengi, hasa yenye kumgusa mtu wa kipato cha kati au cha chini, ambao ndio wengi, kupendwa kwa sababu ya unafuu wa bei. Tunamwona Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu akileta bidhaa za aina mbalimbali katika mji wa Madina kama vyakula, ngano, nguo, vifaa vya nyumbani. Biashara zake anatoa miji ya mbali huko. Sio hivi? Akileta Madina pale vitu hivi ambavyo vinatumika na watu wa pale. Sawa eh? Mafuta. 8, kutokuwa na mikopo kabisa au yenye mikopo midogo. Kila faida inayopatikana inaenda moja kwa moja kwa wamiliki badala ya kugawana na mtoa mikopo kwa njia ya riba ambayo ni haramu. Tunamwona sahaba mtukufu akikataa hata kupewa mali ya kuanzia biashara. Sawa eh? Alikuwa apewe, yani ile mali tu alikataa. Sio hivi? Seuze nini mkopo. Sio hiyo? Ehe. Sawa jamani eh? 8. 9, bidhaa, huduma au biashara nzuri ni yenye faida. Kama umekaribishwa kuwekeza katika biashara fulani, ni muhimu kuuliza kama kuna faida au iliyowahi kupatikana kipindi au miaka iliyopita. Warren Buffett anasema usiache faida ndogo ya sasa ukawekeza katika kampuni inayotarajia faida kubwa baadaye. Sawa, yani hata kama kuna faida ndogo ya uhakika au vipi, ni vizuri zaidi uwekeze kuliko kuwekeza katika hayo ambayo tunaongopewa hayo ya mtu sijui baada ya miezi mitatu Mr. Kuku. Sio vipi eh? Ukiweka milioni 1 hapa, baada ya miezi mitatu utapata milioni 3. Sio vipi? Kuna ndani kuna nini? Lazima kuna gharari, juhala, maisiri, riba na siri ya biashara na UIA. Sio vipi? Sawa, matokeo yake kwamba kila mtu amedhulumika. Sio vipi eh?
Mpaka mashehe.
Mpaka mashehe. Haya bwana. Usiache faida ndogo ya sasa ukawekeza katika kampuni inayotarajia faida kubwa baadaye. Tunamwona sahaba Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu anavyohangaika katika kuwekeza katika biashara zenye faida. Sawa eh? Japo ndogo, japo ndogo. 10, biashara yenye uwezo wa kugeuza faida na kuwa fedha taslimu. Biashara yenye faida inaweza kukosa fedha taslimu kwa kuuza bidhaa au huduma kwa mkopo bila kukusanya madeni kutoka kwa wateja. Sasa yani biashara sio biashara kukopesha watu. Sasa inaweza kuwa unakopesha watu unashindwa kuwadai na ukafilisika. Sio vipi eh? Biashara ya keshi unapata, sio vipi? Ni muhimu zaidi. Na ili mimi nilisoma katika mambo ya vitabu. Sawa mashehe jamani eh? Sawa. Nikikwambia madeni hayo mabilioni, sio bwana eh? Watu hawalipi. Sio watu hawalipi. Cash. Cash ni nzuri zaidi. 11, biashara na utawala bora. Biashara bora inaongozwa na misingi ya utawala bora. Sawa mashehe? Misingi ya utawala bora. Maana kama unafanya biashara lazima ipatikane misingi ya kibiashara ifanywe. Kama ni kuweka mahesabu, sawa eh? Kutafuta mbinu za kutafuta masoko, shawipe, kutafuta wataalamu, ushauri, yani kufuata taratibu zile, kuwa ni legal compliant, sheria za nchi zote kufuata katika biashara yako. Unaweza ukafunga biashara ya mamilioni lakini ufuate sheria za nchi, ina maana si yenye kukua hiyo. Muda wote inaweza ikapotea, ikafunguliwa mbali. Biashara na utawala bora. Sawa eh? 11 hiyo. Sawa, tumemaliza. Hizi ni mafunzo ambayo tunayapata katika biashara. Mwisho kabisa, hii mtaisoma wenyewe. Sawa? Kuna hadithi hii sahaba na hadithi ya shoka, bakuli na shuka. Mnaifahamu sana hii hadithi. Na hii huwa katika darasa kama hizi pia tunatoa mafunzo yake. Kama mafunzo, kuna mafunzo kama ina 20 ndani yake. Lakini sitayatoa leo. Shebipe, kwa sababu pia syllabus yetu leo kidogo ni ndogo. Shebipe, lakini hii hadithi ina mafunzo mengi, mtaisoma wenyewe, nitakupeni hii ambayo Kiarabu chake nimekuwekeni pale. Ni hadithi ambayo maarufu kabisa, sawa, ya kuondoa mambo ya umaskini, na hapo utapata mafunzo mengi ndani yake, sawa. Kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule sahaba kwamba nisikuone muda siku 15, shawipi kwamba mambo ya uwekezaji yanataka nini? Yanataka muda, sawa, kufanya nini? Kuzalisha. Shawipi, ni mafunzo hayo ambayo tunayapata, sawa. Mashehe, inshallah leo tumejifunza mengi, lakini cha muhimu kabisa, shawipi, tumejifunza sawa vipi yani wema waliotangulia salaf, sawa, yani mafundisho yao, mitazamo yao kuhusu biashara, kuhusu mali. Ni kwamba hawa maswahaba na tabi'i na tabi'in, sio bwana, walikuwa ni very sensitive, sawa, kuhusu mambo ya biashara. Walijifunza biashara, sawa, na waliishi maisha Kibiashara. Na walichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya nini ya biashara. Walikuwa ni wawekezaji, walikuwa ni wawekezaji pia. Sawa eh? Wote hao kuanzia mitume, maswahaba, tabi na tabi'in. Sawa. Sasa ni watu wa kuigwa, ni watu wa kuigwa. Na ni vizuri vitabu vitu visome. Kitabu nini? Al-Hathu fi Tijara na kitabu Al-Kasbu cha Imamu Sheiban. Tukisoma tutapata mengi ambayo yanaendana na maisha yetu ya kila siku ya kibiashara. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نورت المكان. Amin, amin. Alhamdulillah. Vipi hali? Salama. Nasimama kabisa eh? Tushamaliza eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Al-Hikma Foundation, kuanzia rais wetu ambaye ndio mwenyekiti wa bodi na wajumbe wote na viongozi wote kwa levo zao, wakurugenzi mbalimbali, idara zote, tunatoa shukrani nyingi sana kwa ndugu yetu Sheikh Yasir kwa kukubali wito wetu wa kuja kuwafunda maimamu mbalimbali walio chini ya taasisi ya Al-Hikma, lakini na idara mbalimbali katika masala mazima ya ujasiriamali na namna gani Muislamu anaweza kujikamua kimaisha yeye mwenyewe kwa kufata mifumo ile ile na mafundisho yale yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata nikitazama hii projekta hapa tayari pana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ikijulisha kitu inajulisha masuala ya pesa. Kwa hivyo Sheikh Yasir, tunakushukuru sana zaidi ya sana, na tunakuomba usituchoke, tukikuomba mara nyingine utuitikie. Na mimi binafsi ningelifurahi kikao hiki kingelipanuliwa zaidi, tukifanye kwa ukubwa zaidi kuliko hata huu.
Katuchokoza tu, katuchokoza tu.
Hapa kawachokoza, kawatia njaa. Hapa mashekhe wanasema umewatia njaa. Kwa hiyo inshallah naomba tupange Sheikh Haruna, Sheikh Hamza, Sheikh Maulidi, hawa wakurugenzi nafikiri wakae na wewe mara nyingine wapange, ikiwezekana ndani ya mwaka huu,
Mwezi wa 12.
ili hata kama kuna kualikwa hata maimamu wengine lisiishie likawa la Al-Hikma, tuchukue hata hall sehemu yoyote Temeke hii. Sisi kidogo watu Temeke tuna utemeke temeke, mambo yote yote tunapenda kufanyia huko kwetu, na kumbe tunazo Sheikh. Mashaallah. Kwa hivyo Sheikh, tunakushukuru sana, jazakallah khair. Allah akulipe kila la khair, akupambe kwa siha na afya njema. Lakini pia maimamu na mashekhe mliokubali kuitikia wito huu, wengine najua mmetoka mpaka Chalinze, wapi, maeneo mbalimbali, Mkuranga, Allah walipe kila la kheri. Mwanadamu hachoki kujifunza, taallam falaysa almar'u yuladu alima. Soma, hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa anajua. Na mwanawachuoni mmoja anasema, qul liman yadda'i fil ilmi manzilatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u, waambie au mwambie yule anaidai kwamba yeye ana manzila kubwa katika ilmu, mwambie ya kuwa babu, wewe umehifadhi kitu kidogo sana katika ilmu, kuna mengi uyajua anajua wenzako. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na tukubali tu kama kila mmoja ana fani yake. Waman takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, na atakayezungumza juu ya kile ambacho ni kinyume na fani yake atakoroga mambo tu na ataleta maajabu. Kwa hiyo atabakia Sheikh Yasir kuwa Sheikh Yasir na fani alionayo, na kila mtu Mwenyezi Mungu amjalia ana kiatu chake na saizi yake, na hakuna anayeweza kuvaa kiatu cha mwenzake. Nawashukuru nyote, Sheikh Abu Hafsa mkurugenzi wa da'wa, Sheikh Maulid mkurugenzi wa ujenzi, Sheikh Hamza Ramadhan mkurugenzi wa misikiti. Nawapongeza sana kwa jambo hili kubwa, na ndio maana tukamweka kameraman huyu, ikiwapendeza baada ya muda waipandishe ili wengine waweze kustafidi, nikiwemo na mimi. Mimi huwa usiku nalala saa 6 ndio napekua vitu hivi na mimi nasoma.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habibi, Allah kubariki sana. Allah kuweke ya Rab. Allah kuweke ya Rab. Sheikh Abu Hafs, barakallahu fik.
Amin.
Abu Mukhtar.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.